Timu yangu nimeanza na Anderson as goalkeeper. Kama lunch 4-3-3.
Formation gani unacheza? Okay.
Anderson amedaka penalty, wamecheza vizuri sana, kafanya save nyingi. Right back imeenda na Nico Williams wa Forest, na huyu mtoto ni one to watch.
Forest.
Alikuwa Liverpool, anakaa bench kwa Trent, lakini katika hii game amefika, ni sio rahisi kwa fullback kufika golini mara mbili yani kipa akafanya save twice na akaweza kufunga.
Save moja.
So kani impress sana. Ana time moja atoka upande wa kulia akaenda kushoto, kwa hiyo nikaona nimchague Anderson huyu wa nani, sio wa Villa, huyu wa Palace, na mimi mweka kwa sababu kwamba aliweza kumprovoke Nunes toka mwanzo.
Crystal Palace.
Nimeona clip moja ulituma pale kwamba Nunes mpaka akareact kupata kadi nyekundu, amesaidia timu yake kupata point na kuongeza even kushinda game jana.
Timu yake sana
So mimi nimeona kwamba ana deserve kuwa kwenye timu yangu.
kwenye timu.
Koulibaly na Cucurella, kwa sababu kweli nilikuwa na Daudi kwa sababu kwamba wame concede two goals, lakini nikaangalia nikaona Cucurella kani impress sana debut yake jana na ilikuwa juzi Stamford Bridge for the first time, kaza vizuri sana, solid, anapanda, adefend na Chilwell ajiangalie, ana kazi.
Ana kazi.
Yaani huyu defender mzuri sana.
Lakini twende mtu alomwandika Manchester City huyo.
Koulibaly Koulibaly ananiambia wachezaji wangu bani itakuwa
Anakuharibia wachezaji. Twende. Twende. Manchester City.
Koulibaly kama ni
Ah, Cucurella na Anderson wote wameweka timu hizo. Tuendelee.
Koulibaly ni kama alivyosema Naji before, goli lake limesaidia ni technique ngumu sana kwa hata striker kufunga vile au midfielder player. Sasa yeye center back ka timing nzuri, kaupiga kwa nguvu, ka hit target, kwa sikuwa na choice ila kumweka pale timu yangu.
Lazima awe kwenye timu. Okay.
Gundogan ilikuwa ni kati ya yeye na KVD, lakini Gundogan nimemchagua kwa sababu aliscore goli la kwanza na anaonekana mchezaji ambaye anascore magoli muhimu kwa sababu unajua goli la kwanza lili settle match, kwa hiyo baada hapo ikawa easy kwa Man City.
De Bruyne.
Kwa hiyo nikaamua nimchague yeye angalau De Bruyne lile goli lake la kuchopa ilikuwa sio mchezo. Xhaka kama kawaida ameweza vizuri juzi, amekuwa solid, discipline, goli lake zuri, no problem.
Goli.
Jensen katika watu waliosaidia kuwa control Man United, alikuwa yeye ndo star wa timu. No, no doubt about that. Mbeumo amemweka kwa sababu aliwatia pressure masenta back wa Manchester United wakawa hawatambuani pale toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ilikuwa between yeye na Ivan Toney, lakini nimeona mchague yeye. Gabriel Jesus so far katika hizi wiki mbili ndo star wa Premier League. Kwa hiyo two goals, two assists.
Yeah.
Kwa hiyo ana deserve na kwangu mimi goli katika magoli yake mawili yale alofunga, mimi goli zuri lile la pili, kwa sababu ni easy kwa striker kufunga kati ya I mean, penalty box, lakini lile ni poacher goal.
La kichwa.
Ilikuwa vipi yeye as namba 9 awe kule kwenye posti?
Pasi ile
Yani mimi kusema kweli lile goli limenimpress mno kushinda goli alofunga la kwanza, sababu la kwanza ni sisemi baya, lakini ni mtu yoyote anaweza akafunga, lakini inahitaji poacher, fox in the box kufunga goli kama lile.
akafunga.
It makes sense.
Kwa hiyo kwangu
Unajua goli lile kama moja, goli hili la Jesus wiki hii amefungwa mawili.
mimi
Lile la pili. Wiki hii tu mawili. Lile la kwanza la Jesus nakupa guarantee zinaweza zikaenda raundi 5, huo ni goli kama lile.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Mimi nasema mimi kwamba mimi goli lililonifurahisha ni lile la pili.
Limefurahisha.
Lile la kwanza sisemi baya, lile la
Lakini sio goli lake la
Kweli.
kwanza ni bonge la goli no doubt, lakini katika yale mawili lile la pili mimi ndio nilipenda zaidi.
Kwa sababu Brentford wamefunga goli kama lile.
Sawa, tuendelee, muda
La nne nadhani.
Kwa
una
Nyuma ya posti kaja Martinelli, Martinez.
sababu ilikuwa ni kona, unajua ile.
Money time.
Diaz kama kawaida kapangua wachezaji saba, maana
Tuna dakika 3.
Ngoja tuangalie kwa bora.
nikisema watano hataki mali, kwa hiyo nasema
Watano.
Watatu.
saba.
Nimeangalia sasa hivi watatu. Sio hata wanne, watatu.
Kwa hiyo sawa.
Sasa hivi nimeangalia.
Goli langu la wiki la Diaz, goli la pili la Jesus la pili, sio la kwanza. La tatu Koulibaly.
Okay, manager
Meneja wangu Frank Brentford.
wa Brentford.
Yeah.